Tuna mgeni ambaye tumemwalika na yeye bila kusita basi akaja kujiunga nasi jioni ya leo ili kuweza kujibu maswali, kuondoa ule wahaka au sintofahamu.
Sintofahamu.
Na leo tupo na ndugu yetu Deogratias Mnyamani, karibu sana.
Asante.
Ni afisa mkuu mwandamizi kutoka usimamizi wa huduma ndogo za fedha Benki Kuu ya Tanzania BoT. Ukisikia BoT unaona hela tu. Uongo?
Hapo sijibu.
Watu muhimu hao.
Ukisikia neno BoT unaona hela, noti noti tu.
Bank of Tanzania.
Yeah.
Hamna mkaa pale, kuna hela tu.
Ni hela tu tunazungumzia. Karibu sana jioni ya leo. Nimefurahi kuungana nawe leo na unataka kujitambulisha tofauti na nilivyokutambulisha?
Hapana, mimi nashukuru sana kwa kukaribishwa katika studio zenu za EFM Radio.
Ndio, karibu.
Karibu.
Na nafurahi kwa makaribisho, nafurahi kwa yale yote ambayo tumeshaongea na kushirikishana mpaka hapa.
Yes.
Kama umenitambulisha kwa usahihi, naitwa Deogratias Mnyamani, natokea na hudumu kwenye idara ya huduma ndogo za fedha pale Benki Kuu.
Kabisa.
Unaposema huduma ndogo unamaanisha nini?
Yes, swali zuri sana mpendwa mtangazaji. Huduma ndogo za fedha zinamaanisha, labda ukitumia neno microfinance limezoeleka kirahisi.
Mm.
Ni Microfinance Supervision Department, idara inayosimamia shughuli za microfinance nchini. Na shughuli za microfinance kwa mujibu wa sheria ya huduma ndogo za fedha au Microfinance Act ya mwaka 2018 zimetanabaisha madaraja manne ya huduma ndogo za fedha.
Mhm.
Daraja la kwanza litahusisha benki za microfinance.
Mhm.
Ziko benki chache ambazo zinatoa huduma kwa wateja wa huduma ndogo za fedha.
Okay.
Ziko kama tatu nchini. Finca inasomeka pale, Access Bank na Vision Fund. Hizi ni benki ambazo zimejitanabaisha kwamba sisi tutahudumia kwanza sekta ya microfinance. Lakini kuna daraja la pili tunaliita ni watoa huduma wa huduma ndogo za fedha wasiopokea amana, ambao pia tunawaita wakopeshaji. Wanafanya kukopesha, wana makampuni yao kukopesha au wanakopesha katika kama watu binafsi.
Watu binafsi.
Wao nao pia ni daraja la pili. Haya daraja la kwanza na la pili tunayasimamia sisi wenyewe Benki Kuu moja kwa moja. Lakini sheria pia imeweka daraja la tatu ambao ni SACCOS. Tunaona SACCOS nyingi zinatokea maeneo ya kazi na sehemu zingine. Hili ni daraja, hawa wanaita ni vyama vya ushirika vya kuweka na kukopa au SACCOS. Hili ni daraja la tatu. Daraja la nne ni vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha au kwa vina umaarufu kama VICOBA.
Okay.
Lakini viko vikundi vya aina nyingine ambavyo labda sio maarufu sana kama Village Savings and Loans Association. Sio maarufu sana.
Okay.
Vilivyochukua umaarufu ni VICOBA.
Ni VICOBA.
Sasa hawa SACCOS wanasimamiwa pamoja na sisi, lakini tumekasimisha madaraka ya usimamizi kwa Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Lakini kwa upande wa vikundi vya huduma ndogo vya kijamii vya huduma ndogo za fedha tumekasimisha madaraka hayo ya usimamizi kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hiyo sheria inasema hivyo. Kwa hiyo kwa kujibu swali la Bwana Mpoki, ndio tunayoyasimamia pale katika idara ya usimamizi wa huduma ndogo za fedha.
Huduma ndogo za fedha. Okay. Sasa sisi jioni ya leo tungependa kufahamu kitu ambacho wengi wanataka kufahamu.
Ndio.
Naenda moja kwa moja kwenye swali, je, VICOBA vimefutwa?
VICOBA havijafutwa.
Ehe. Wengi walitengeneza, yani kuna ripoti ilikuja kwamba VICOBA vimefutwa, vitaitwa Village Community Group.
Group.
Sasa
Itaitwa Community
Community
community, oh yeah, nimechanganya.
Microfinance Group. Mm.
Community Microfinance Group.
Community Microfinance Group, kwamba sasa hivi ile VICOBA ile haitakiwi, kwamba watu watajisajili kwa jina jipya ambalo ni Community
Mm. Yes. Community
Community
Microfinance.
Microfinance Group.
Microfinance Group.
Kwa hiyo tungependa utufanyie
Na tamko linasema ni BoT ndo mlilitoa.
ndio wasimamizi.
Mm.
Kwanza nashukuru kwa swali zuri, na ni kweli taarifa hii imeleta taharuki. Lakini niseme tu kwamba si taarifa hii ya kutolewa na Benki Kuu ambao ndio mamlaka.
Yeah.
Taarifa hii zilitolewa na taasisi zingine ambazo hatutahitaji kuzizungumzia hapa.
Yes. Mm.
Niseme kwa kuanzia kwamba taarifa hii inahitaji kuwekwa sawa.
Mm.
Hii taarifa ilivyotoka kama ilivyotoka haikuwa sawa, inahitaji kuwekwa sawa. Na usawa ni upi? Nilisema wakati wa kujibu swali la mwenzetu Mpoki, nilivyozungumzia lile daraja la nne.
Mm.
Daraja la nne linaitwa vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha.
Mm.
Kwa Kiingereza vinaitwa Community Microfinance Groups au CMG.
Yeah.
Sasa CMG imeweka nini ndani yake? Kwenye kapu la CMG kuna nini ndani yake?
Kuna nini?
Mm.
Moja ya vitu vivoko kwenye kapu la CMG kuna vitu vinaitwa VICOBA, na ndio vilivyopata umaarufu.
Mm. Mm.
Tunavyoongea sasa tuna VICOBA rasmi zaidi ya elfu vilivyosajiliwa zaidi ya 48,000
Vilivyosajiliwa.
Du.
Mm.
nchi hii, nchi nzima, na bado usajili unaendelea. Tukifika labda mwezi wa 6 mwakani unaweza tukafika hata 80,000 au 100,000.
Mm.
Kwa hiyo VICOBA ni vitu rasmi, viko katika kapu la Community Microfinance Groups.
Mm. Ni kama category.
Kilicho ni category katika Community Microfinance Groups. Kwa hiyo VICOBA havijafutwa.
Alright.
Naomba wapendwa wasikilizaji wapate hiyo message very clear.
VICOBA havijafutwa.
VICOBA havijafutwa. VICOBA vinarasimishwa.
Mm.
Sheria hii inataka VICOBA virasimishwe.
Mm-hmm.
Kurasimishwa ni kwa sababu kwa namna ya kuvisajili, na vinaposajiliwa vinachukua lile jina. Kwa mfano tunasema katika usajili kikoba chako kiwe na jina.
Mm.
Kwa mfano kikoba chako kinaitwaje Dina? Tuseme Tupendane, Dina Marious Kikoba, lazima kiwe na jina Dina Marious Community Microfinance Group kwenye jina, kwa sababu sheria inatambua hiki kama kikundi cha huduma ndogo za fedha, kikundi cha kijamii cha huduma ndogo za fedha, kwa Kiingereza ni Community Microfinance Group.
Mm. Let's say Dina Marious Kikoba. Uh-huh. Mm. Mm-hmm. Mm. All right.
Kwa hiyo ile itakuwemo kwenye sehemu ya jina.
Mm.
Huko zamani labda tuliitana Tupendane na Tupambane.
Mm.
Sasa haitatosha liitwe hivyo.
Mm.
Tutasema Tupendane na Tupambane Community Microfinance Group. Vitapata usajili, ndio sheria ilichokuja kusema chini ya groups.
Chini ya hiyo community microfinance group, lakini bado ni kikoba.
Bado kitaendelea kuitwa kikoba na wanaoshiriki wataita kikoba. Kwetu kuita kikoba, kuita kikapu haisumbui.
Mm.
Muhimu sheria inasema category tunataka ile kitu kinachowajumuisha kwa jumla kitaitwa kikundi cha kijamii cha huduma ndogo za fedha au Community Microfinance Group.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo VICOBA havijafutwa na VICOBA ni endelevu.
Kwa ni ile kutambulika rasmi.
Yeah.
Lengo la kusajili
Ya sasa serikali ilikuja na malengo. Nashukuru kwa swali zuri sana kwa sababu hapa pia tunahitaji kuweka sawa, kwa sababu watu wengi wanakuwa na mashaka.
kabisa.
Mm.
Nini nataka serikali inataka nini?
Kwa nini sasa walikuwa wapi?
Kwa nini sasa? Kwa nini tulikuwa wapi na kadhalika.
Mm.
Nia ya serikali ni nzuri sana na tutakapoisikia hapa tutaielewa. Kwanza serikali inataka kuvitambua vikundi hivi rasmi na viwe na mwendelezo, viwe endelevu.
Mm.
Hiyo ndio nia ya kwanza ya serikali. Tumetoka katika mazingira ambayo watu walikuwa wanafanya VICOBA miezi mitatu, wanavunja, wanaondoka, wanasambaratika.
Kila mtu anachukua chake.
Anachukua chake na hatutaki kuonana tena, sirudi, tushasambaratishana vya kutosha.
Mimi kikoba kile sirudi tena.
Lakini lengo la serikali ni kuvitambua, kuvipa hadhi ya kisheria na kuvifanya viwe endelevu. Hiyo ni lengo la kwanza. Lengo la pili la serikali ni kusogeza huduma jumuishi za kifedha.
Mm.
Tutakumbuka kwamba nchi yetu imebarikiwa kuwa ni nchi kubwa kijiografia na taasisi rasmi za kifedha hazifiki kila mahali.
Mm-hmm.
Hali ya utambulisho wa Mtanzania, sio kila Mtanzania ana utambulisho rasmi wa kwamba ana kadi ya NIDA au ana nini, sio kila Mtanzania. Sio kila Mtanzania ana dhamana ya kwenda kuweka hela benki, kuweka
Mm.
Au kukopa.
dhamana kukopa. Sio kila Mtanzania ana uwezo, ana dhamana ya kuweka benki ili aweze kukopeshwa. Lakini pia Watanzania wengi tulionao hata kipato chao sio kikubwa.
Yeah.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo serikali ikaona hii ni namna rahisi ya kufikisha huduma ya kifedha karibu na watu. Kwa sababu tunaposema huduma ya kifedha ni nini? Mtu aweze kuweka akiba na pia aweze kukopa.
Yeah.
Ikiwa watu wanaweza kutengeneza namna yao Ya kutumia jamaa yao na marafiki na watu wenye nia na lengo moja, wakaweza kuweka akiba na wakakopeshana na serikali ikavirasimisha. Lengo la kufikisha huduma kule limefanikiwa. Lakini lengo lingine la serikali ni kumlinda mtumiaji wa hizi huduma kisheria.
Kisheria.
Ninyi mmeshasikia, ninyi mnajua mambo mengi kuliko hata tulioko sisi huko. Mmeshasikia mara nyingi kwamba siku mbili kabla ya kuvunja sanduku
Kuvunja VICOBA.
Ndo Disemba hii
mwazini anapigwa panga la bapa. Wala haumizwi. Kashambulika, katishwa, kapigwa panga la bapa na wanakuja kuarifiana sanduku limeondoka.
Anatishwa tu.
limeibiwa sana.
Tumesikia mambo kama hayo mengi sana. Mara tumesikia viongozi hawatoi taarifa vizuri kwa wanachama, hawaitishi vikao.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa lengo la kumlinda yule mlaji, mtumiaji wa ile huduma, sasa serikali inataka kuvirasimisha vitu hivi vikae kwenye utaratibu fulani ili viweze kukua rasmi na viweze hata wao wenyewe waweze kuwekana vizuri.
Maana kumbuka kuna wakati wenye kikundi sasa sinafika mwisho mwisho kuvunja, mtu mmoja anasema hela zimeyeyuka, wanaenda polisi, polisi hamna sheria inayowalinda
Zimepotea.
Hakuna.
kwamba mlipeana huko mkamalizana, mkutushirikisha.
Yeah. Au mweka hazina anafariki, anasema hela niliweka pamoja na hela za familia.
Do.
Sasa shughuli hapo mtaitoaje?
Kwenye mnaitoa kuwa biashara ya upato, iwe biashara rasmi ambayo inatambulika.
Na wanaiwekea security sasa.
Okay.
Ndio malengo ya serikali. Lengo lingine ni kupata takwimu sahihi. Huwezi kufanya maendeleo yote, ninyi mniwaelewa vizuri na wasikilizaji wenu ni waelewa. Huwezi kufanya maendeleo yote bila kuwa na takwimu sahihi ya nini kilichopo mbele yako. Anapokaa Mama Samia na serikali yake ya awamu ya sita, anahitaji kujua hivi hii sekta hii imebeba uchumi mkubwa kiasi gani. Nahitaji kuiangalia kwa macho ya karibu kiasi gani. Nahitaji kuipa kipaumbele kiasi gani.
Okay.
Haya yote nahitaji kuweka, nahitaji kuwatafuta watu wangapi wa kuiwezesha hii sekta kwa kuwapa watu elimu na kadhalika. Haya yote yanahitaji kuwa na takwimu sahihi. Na mwisho, lengo la serikali ni kuona kwa namna yoyote ambavyo wanaweza kuondoa umaskini na kuchagiza ukuaji wa uchumi. Tumeona katika vikundi hivi VICOBA na vinginevyo watu ambao wameinuka kimaisha.
Yeah.
Wameweza wamama tumeona wakiweza kusomesha watoto wao, wakiwapeleka kwenye huduma za matibabu na kadhalika, na kukuza biashara.
Watoto, kufungua na kukuza biashara.
Hadi viwanda wengine wamefungua.
Viko VICOBA ambao vina viwanda. Viko VICOBA vina viwanda, viko VICOBA ambao vimefanya uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni malengo ya serikali. Haya malengo mengine tunayosikia nafikiri kwa faida ya watangazaji sio malengo sahihi. Serikali ina malengo mazuri sana. Lakini kaka Mpoki aliuliza kwa nini tunataka kuvisajili. Nini faida? Sisi tunapenda kuuza faida. Kabla ya kumwambia mtu usiposajili utafungwa miezi mitatu, hatuanzi huko. Tunaanza kumwambia mtu faida.
Miaka 5 tuliambiwa
Faida za kusajili.
Au milioni faini milioni 10, 20.
Milioni 20.
Faini ni milioni 1 mpaka milioni 10, kifungo cha miezi 3 mpaka miaka 2 au vyote kwa pamoja kama hujasajili. Kuliko kuanza kuyazungumza hayo, tumwambie mtu faida za kusajili.
Elimu kwanza.
Elimu, na ndio kitu ambacho Benki Kuu ya Tanzania inafanya pamoja ikishirikiana na wadau wengine kama Wizara ya Fedha. Kwanza kuna faida ya maana. Kwanza kutambulika kisheria. Hivi leo na kikundi kile ambacho tuko nacho tu mtaani hakina usajili wowote, hakina hadhi ya kisheria.
Kabisa.
Hakiwezi kununua mali ya pamoja, hakiwezi kukopesheka kwa pamoja, hakiwezi kutambulika kisheria. Kwa hiyo hii ni faida moja ya muhimu sana.
Mnakuwa tu kama mna kengekeno.
Ni kama genge lenu. Lakini faida nyingine kwamba kwa kusajili sasa mnaingia kwenye mfumo rasmi na mnawekewa mfumo na utaratibu wenye tija katika uendeshaji. Tutaepuka yale mambo ya kusema viongozi wamejiamulia hawafanyi kikao. Viongozi wameamulia wanaleta taarifa isiyo sahihi. Mweka hazina kapotea na sanduku na kadhalika na kadhalika. Tutaondoa mambo kama, kwa sababu sasa uendeshaji utakuwa rasmi.
Maanake sheria itakuwa inawalinda wanakikundi.
Itakuwa inawalinda, kutakuwa na maafisa maendeleo ya jamii ambao wanawalea katika ngazi zote, wanafuatilia, watakuwa wakitoa taarifa zao na kadhalika. Lakini pia kwa kusajiliwa unaingia, unaipata uwezo wa kukopa na uwezo wa uwezeshwaji wote unaweza kutokana na serikali. Leo hii kama mna kikundi na hakina usajili, hata kama mna milioni 400, mkitaka kwenda kununua kiwanja Kigamboni, ardhi Kigamboni, mtainunua kwa jina la nani?
La kikundi.
Kikundi kipi hakijasajiliwa?
Genge la wauni.
Nyinyi ni wauni wacheza upatu.
Kikundi chako hakijasajiliwa, ni wacheza upatu kama anavyosema mwingine. Kwa hiyo huwezi kwenda kuwekeza popote, hata kwenye fursa zilizopo rasmi za kuweka kwenye dhamana za serikali na kwingineko, huwezi, kwa sababu nyinyi kama ninyi hamko kitu kimoja, na hamwezi kwenda kwenye taasisi za fedha mkakopeshwa, kwa sababu nani anayewatambua wewe ni ninyi ni nani?
Genge la wauni.
No. Lakini faida nyingine ni kwa mfano yanapotokea mambo ya mafunzo na uwezeshaji mwingine unaofanywa na wadau wa maendeleo na washirika wa maendeleo na serikali, itaenda kwenye vikundi ambavyo vinafahamika. Kunapotokea mshirika wa maendeleo katika wilaya tuseme ya Bariadi, ataenda wilayani Bariadi, atasema naomba nipatie vikundi vya hapa, nina kitu cha kuwawezesha, nina elimu ya ufugaji wa ukulima wa pamba, nina elimu ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa wa kisasa. Ataenda kwenye vikundi ambavyo vimesajiliwa. Kwa hiyo hizi ni faida za kusajiliwa. Ndio maana tunapenda kuzitanguliza kabla ya kusema chui nani atafungwa, nani atapata nini tu.
Oh. Ujue watu wengi wanahofia, wanasema sasa hivi ni kama mna serikali inawavuta inawavuta, alafu baadaye zitaanza kulipishwa kodi vikundi hivi vya VICOBA.
Iwapige kitu kizito.
Sasa hiyo ni kupiga ramli ambayo haieleweki.
Kama vile yani mmeona kuna mzunguko mkubwa wa hela, watu wanavunja mpaka milioni 300 mwisho wa mwaka, mkaona hapa kuna hela yetu hapa kama serikali.
Nisingependa kuiongelea hayo, lakini sio moja ya malengo ya serikali. Serikali haipo katika malengo yoyote ya serikali.
Halipo kwenye lengo.
Tukiangalia sera ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2017, ukiangalia sheria iliyotoka mwaka 2018 na kanuni zote zilizotoka mwaka 2019, hakuna eneo lolote linalosema nia ya serikali ni kupata kuvuna kutoka kwenye vikundi.
Na hiyo nia yenu njema yote, kwa nini sasa hivi?
Mimi na swali mwalimu.
Ni sasa hivi kwa sababu tumetoka kwenye mazingira ya kuona watu jinsi ambavyo wamepoteza mali zao. Tumeona vikundi, tumeongea hapa, vikundi vimeendeshwa kiholela sana na mpaka kabla ya kuwepo kwa sheria hii, watu wengi sana, viongozi wengi wa vikundi wamekuwa wakiingia kwenye kutuhumiwa sana ya kupata hizi fedha za michango ya wanachama wao.
Na nyie mkiwepo na mkiwa na huo mwamvuli wa
Kabla ya sheria, nasema kabla ya sheria.
Kabla.
Baada ya kuwepo kwa sheria tunaona mambo haya yanaanza kustaarabika na yanaanza kupungua kwa kiwango cha juu sana. Na kama nilivyokuambia, hawa vikundi vyote vinasimamiwa na maafisa maendeleo ya jamii ambao wako kwenye sehemu kubwa ya nchi hii, wako kwenye ngazi mpaka za halmashauri mpaka ngazi za kata.
Okay.
Na vikundi vyote vilivyosajiliwa vinalelewa na wao, vinapeleka taarifa rasmi na vinatembelewa. Kwa hiyo unakuta migogoro ya namna hiyo ina mtu ambaye anaitatua kule ngazi za chini. Lakini kwa sababu ya hakukuwa na utaratibu kabla, viongozi wanaendesha mambo jinsi walivyokuwa wanataka wao.
Kiholela.
Mmesema kwamba mnavitambua zaidi ya vikundi 40,000 eh?
48.
Yeah.
48,000. Na hivi vikundi mmevitambua kabla ya sheria kuja au wakati sheria ikiwepo tayari?
Hivi vikundi 48,000, hii ni kwa takwimu za mpaka katikati ya mwezi huu tarehe 15 mwezi wa 12. Hivi vikundi 48,000 vile sasa vikundi rasmi ambavyo baada ya kuwepo kwa sheria vimeingia katika mfumo rasmi wa kusajiliwa. Ina uwezekano kabisa kwamba bado viko vikundi vingine vinaendelea na taratibu za
Viko vingi bado.
Na mnajua ukubwa wake
usajili wa ambavyo bado. Naweza kufikiri kwamba tuko zaidi ya nusu ya vile ambavyo
Vikundi ni vingi sana.
ambavyo tayari mmevisajili rasmi.
ya kwa baseline data tuliokuwa nayo wakati wa sheria inaanza, tuko zaidi ya nusu ya vikundi ambavyo havijasajiliwa.
Mimi swali langu liko, unajua huu mchezo wa VICOBA umekuwepo kwa miaka mingi. Kuna watu ambao wamejijenga kwa muda mrefu, sasa hivi wameshakuwa wakubwa. Sasa mmekuja kuwa group kwenye hili group la Community Microfinance Group, na mmeniambia kwa mujibu wa sheria yenu kuna makundi kama manne ambayo mmeyatenga. Hawa ambao wanakuja kuingia kwenye Community Microfinance Group, tunawatofautishaje na wale wa Microfinance Bank na hawa wa SACCOS?
Okay, ni swali zuri sana. Umeuliza swali zuri sana kwa sababu ni kweli katika kila Ile kundi linalolisema lina vigezo vyake.
Ndio.
Vigezo vipo kwa namna ya idadi ya wanaohusika, vigezo vipo kwenye masuala ya kimtaji na kadhalika. Kwa upande wa vikundi hivi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha, vinahitaji kuwa na watu kati ya 10 mpaka 50 walioungana na wanataka kufanya kitu pamoja. Lakini wao wanakuwa na lengo fulani la kusema kwamba sisi tunataka kusajili kikundi chetu. Kwa upande wa SACCOS, hiyo ni swala lingine. SACCOS lina category na lenyewe. Kuna SACCOS za daraja la A na SACCOS za daraja la B kutokana na viwango vya mtaji. SACCOS za daraja la A ina mtaji wa milioni 10, SACCOS za daraja la B na milioni 200.
Okay.
Sasa hicho ni kitu tofauti kabisa. Lakini kwenye vikundi hatuna vikundi kwa maana ya mitaji. Kikundi ni watu ambao wameungana kati ya, kanuni nasema kati ya 10 na 50, wana lengo moja, wanatengeneza katiba yao, wanaweka muktasari ya nini walichokubaliana, wanaenda kupata utambulisho kutoka serikali na mamlaka za serikali ya mitaa, wanaenda kwa afisa maendeleo ya jamii, wanapata usajili.
Wanaweka pesa. Kikubwa tumetaka kujua ukweli ni nini kinaendelea kuhusiana na VICOBA.
Ndio.
Ujue Disemba VICOBA ndo vinavunjwa na watu ndo wanaanza upya. Jamani, nani anataka kuendelea? Ndo tunaendelea tena.
Usije mweka hazina akakimbia.
Wengine imefika Disemba wameambiwa watavunja kikoba mwezi wa pili, wanaulizana sasa mwezi wa pili kivipi? Huyu viongozi wanatuletea uhuni hawa. Yani kuna mambo mengi hapa Disemba yakiwemo na haya ya hizi fununu za kwamba VICOBA vimevunjwa, kama tulivyomsikia afisa mkuu mwandamizi kutoka Benki Kuu ya Tanzania, usimamizi wa huduma ndogo za fedha, Bwana Deogratias Mnyamani ametuambia VICOBA havijafutwa, isipokuwa tu vinakuwa kwenye ile kategori ya CMG, maana yake ni community.
CMG, Community Microfinance Groups.
Community Microfinance Group.
Sasa kikubwa ni usajili ili tukurasimishwa. Kama hivi imefika mwezi wa 12 wenye viti hawavunje kikoba, inafika mwezi wa pili hawaonekani, mnaenda kushtaki wapi?
Kusajili ni security.
Nani anawajua? Kwa hiyo hii yote ni kutoa hizo sintofahamu nyingi na faida nyingi ambazo zimetajwa.
Sintofahamu.
Sasa usajili, tunasajili vipi?
Yeah, asante sana Jana Marius kwa hilo, kwa sababu ni swali la muhimu. Watanzania wengi wanataka kujua vipi wanasajili na wapi na kama kuna gharama na vitu kama hivyo.
Wapi na gharama. Yeah.
Kwanza niseme kutokea sisi kama Benki Kuu, usajili hauna gharama.
Bure.
Usajili ni bure, usajili unafanywa online. Hata wewe na simu yako hapa ukiamua kufanya usajili wa kikundi chako unafanya. Lakini nyaraka zipi zinahitajika katika kufanya usajili?
Okay.
Kuna vitu rahisi sana vinavyohitajika. Kwanza ni ile fomu ya maombi ya usajili. Na fomu ipo, sio ya kwenda wewe kuibuni. Fomu ipo, nakala za katiba ya kikundi, mnaweza kuwa na nakala yenu, lakini pia nikuhakikishie mpendwa wa mtangazaji, msikilizaji, na pia serikali imetengeneza miongozo ya namna ya kutengeneza katiba. Yaani unaweza kupata ule mwongozo wewe ukajaza tu jina lenu na mnapatikana wapi na wanachama ni kina nani, mmemaliza. Mwongozo umeshaandaliwa na unapatikana kwenye ofisi zote za maafisa maendeleo ya jamii kwenye ngazi za halmashauri na kata.
Safi. Safi.
Kwa maafisa hao wote ngazi ya halmashauri na kata wanajua namna ya kuandaa katiba.
Wanayo miongozo
Kingine ni muktasari wa yale ambayo mlikubaliana kwamba sisi tulikubaliana kwenye kikundi chetu, tulifanya mkutano tukatengeneza muktasari.
Makubaliano.
Na baada ya kutengeneza muktasari mnaweka na azimio kwamba sisi fulani na fulani na fulani na fulani tumedhamiria tunataka kwa lile azimio lenu pia linahitajika.
Mweke.
Orodha ya wana kikundi, muundo wa kikundi, kikundi chenu kitakuwa na muundo gani, kutakuwa na viongozi gani, labda ni katibu au mweka hazina na mwenyekiti, mweka hazina na katibu na kadhalika, na orodha ya wana kikundi. Lakini pia uthibitisho wa malipo ya awali, ile michango yenu ya awali. Unajua unapotaka kuanzisha kitu lazima muonyeshe na nyinyi wenyewe mko serious kwamba kuna michango yetu ya awali tuliweka shilingi 5,000 inaonekana pale labda kwenye akaunti fulani inasomeka pale. Lakini pia kama nilivyosema, nchi yetu inahitaji kupata utambulisho. Kwa hiyo kupata utambulisho wa mwenyekiti au mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kijiji au mtaa au wa kata, kutoka kwa mtendaji.
Okay.
Ukishapata hiyo na ukaweka na jina la kikundi, Jina lenu mnalolitarajia ambao litakuwa na neno mwisho kikundi cha huduma ndogo za fedha, kikundi cha kijamii cha huduma ndogo za fedha au Community Microfinance Group.
Okay.
Hilo jina basi mnawasilisha nyaraka hizi, mnaweza kuziwasilisha kwa afisa maendeleo ya jamii kama hauna nyenzo kama hizi za kusajili mwenyewe, lakini kama unazo nyenzo za kusajili, iko tovuti ambayo unaweza kuitumia, ndefu kidogo kuisema hapa, lakini ni https://cmg.bot.go.tz/cmg-portal-login.
Kwa kweli ni ndefu.
Ni ndefu lakini ipo, maafisa maendeleo ya jamii wanayo, hata ukiingia kwenye mitandao yetu utaona. Kwa hizi ndio vitu ambavyo tuna vitu kama ni vitu rahisi.
Vitu vya
Hivi na kwa yule ambaye yuko tayari kwenye chama anataka kuangalia uhalali wa chama chake na pesa zake, kama je wamesajiliwa, kuna utaratibu anaweza kujua kama yeye au chama chake kimesajiliwa
kusajiliwa.
Kwa sasa kuna mfumo wa usajili. Mfumo wa usajili umempa kila mmoja wa yule mwanakikundi anayepeleka taarifa anakuwa na password. Kwa hiyo kwa mwanachama mwenyewe kama mwanachama labda aombe taarifa kutoka kwa yule ambaye kwa uongozi.
kwa uongozi.
Okay. Na wito wako kwa jamii?
Wito wa serikali, wito wa Wizara ya Fedha, wito wa Benki Kuu ni kuwaomba na kuwahamasisha wananchi wachangamkie. Hii ni fursa. Tutafika mahali tutaona, tusiye tukafika mahali tukapishana na gari la mshahara. Kwa sababu unaona kwamba labda vikundi wenzenu waliochukua fursa wanainuliwa kiuchumi, wanapewa mafunzo sahihi, wanakopeshwa na kadhalika, na wewe kwa sababu tu ya kuto ulibaki na kigenge chenu mnakuwa mmekwama.
Mliamua kubaki na kigenge chenu.
Lakini tunatoa wito mwingine, ikiwa kuna watu wanapoenda kusaidia wakipata mkwamo wowote, maafisa maendeleo ya jamii wapo, mtandao wao ni mkubwa nchi nzima. Kuna baadhi ya kata zimeshafikiwa na maafisa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo wanapopata mkwamo wowote wanaweza kuomba msaada kupitia kwao na watasaidiwa.
Okay.
Kwa hiyo pesa zipo salama, kinachohama ni jina tu.
Ziko salama. Ziko salama kwa sababu watapewa na utaratibu, watakuwa na itakuwa
Na hata jina halibadiliki.
Asi kutoka VICOBA kuja CMG.
Hapana.
hapana, mtabaki na neno lenu la kikoba chenu.
Kikoba kiko pale pale.
Sisi kwetu
Yaani ule ni mwamvuli tu, ni umbrella.
Mwamvuli.
wewe kikoba, wewe kikapu, sisi kwetu haisumbui.
Gunia.
VICOBA haibadiliki.
Gunia haisumbui.
Kategori yako iko pale pale.
Kategoria yako ni Community Microfinance Group.
Ila tusajili.
Yeah, hilo ndio ujumbe wetu.
Okay.